Choka sasa. Baba itwe mwega ndi mwega. Ah, up Kanyanya Mhesh. Kanyanya Kanyanya. Kanyanya no riu tweshia Cindy. Cindy nĩ maũndũ maingĩ ma Cindy niĩ ndĩmonaga mahana spinach. Mahana mboga nĩkĩo itendete kũmarũmĩrĩra mũno tondũ maingĩ makoragwo mahana wana. Niĩ ndona wana mi sipendagi, niĩ ndiendete wana. Ndona maingĩ nĩ wana niko na mimba, sina mimba, nimefanya. Ni ungini ni na unaenda tu tunacheka, tunafanya nini, tuna contribute hapo, lakini siwezi kuwa nini. Geithĩka ndagithĩka Muigai wa matunda wa Zimmerman. Pole Kapunye amekujamisha sana. Ah, Kapunye hajanijamisha. Mimi ni jamu kwa sababu ya mama ya miaka 50 yako huko Amerika na mimi niko na miaka 29 na niko hapa Kenya na hasu. Watu wa TikTok, don't bother. Don't bother those ones. Don't bother with those ones. Hawa wachana nao. TikTok kuna nini? Facebook unapiganagwa baka na vita. Yani hata wachana na hizo vitu. Just toxic people. Anyway. Wamunyoro ni aje? Poa sana. Huko ni kwa mama wasee. There is a lot of that. There is a lot of that. Huko ni kule kuna mamilionea wanataka kuonekana na kujulikana ni mamilionea na kutangaswa ni mamilionea na kuwekwa rubber stamp na kuitwa madhi na abe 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 Maria abe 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 Maria. Ah, ni kugumu huko we huko ni kugumu. Ukitukana milionea unapelekwa kotini. Yeye anaweza lala akikutukana, lakini wewe ukitukana, wacha niache hiyo, sitaki nini ya uko kaeni naso with ya nini, wacha mimi tukae huku na kina Hannah Benta for now. Njoki Amaya amefanya naye nini? Kwa nini leo mnanipatia machai sielewi? Who is Njoki Amaya? Githika ndagithika. Pregnancy ni ya who? We! We, ni ndikwenda musene. Ha. Ha. Taniambia. Hata labda hajui Amaya ni nani, hata mimi sijui Amaya ni nani. Who is Amaya? Komanda na bibi wako USA. Aha. Who is Komanda? Which Komanda? Watu wa nini? Watu wa Facebook na hizi majina zenyu. Nipeni chai ya huku, sitaki chai ya kwingine. Ama nitafute watu wa mboka. Thayo wa Kristo ũromũikũrũkĩra, gĩai na thayo na mũgĩe naguo mũno. Kristo aramwĩra. Komanda wa Ng'ang'a neno. Hii mambo ingine ya neno is good you have mentioned Ng'ang'a. Nimeona ule nani wetu anaitwa nani? Mauricia, katibu mkuu wa mazingira. Unajua kuna kaujiga, and you know it is our city. It's some of these things. In as much as we are not talking to politics too much, we must tell them. Katibu mazingira, nimekuona umeenda kwa Pastor Ng'ang'a na watu yako ya Kajo. Ati unasema mimi ni katibu mazingira, tumekuja kuchukua deni ya 10 million hapa kwa Neno Evangelism, na mnaleta hapo mama anasema anataka kushika mshirika, sijui kama ni mshirika ama ni mtu wa keyboard. Let me ask you Mauricia Mosiria, na niulize huyu gavana wetu wa Madimples, Sakaja, what is Mosiria exactly? Is he katibu wa kuokota ushuru or katibu wa tabia? Mara utamkuta usiku akipiga walevi anga wanapigana kwa barabara, ama ni katibu wa kuokota mazingira, ama ni katibu wa maadili, ama ni katibu wa health? Exactly what is it? You know this online proper whatever, sijui kama anatumiwa na county ama nini kunaendelea. Sakaja, what is Mauricia Mosiria, katibu wa mazingira, doing akienda kuokota ushuru? You know Nairobi is looking like a kijiji. Tuhana tagasagi. Hata hatujui nani. Sasa kesho Mauricia ataenda kutoa watu ati walipi rent. Is Mauricia katibu wa mazingira ama Mauricia ni nini? Katibu wa? You know that thing made me start thinking. Like, how are you going for rent kwa Pastor Ng'ang'a? By the way, Mauricia, do you know that that church is important to Kenyans than even the Parliament of Kenya? Do you know that? To us, wananchi wa kawaida, wachana na wale wanaweka pesa ya mfuko wako huko. Lakini sisi wananchi wa kawaida, sisi tunapenda hiyo. Hiyo kanisa iko hapo is very important to us.
That is why I'm asking you this question. Mauricia katibu Michael Ankush. Kazi yake ni kwenda kurekodi Kapunye. Ankush, leta hapa nini? Eh? Kile haha unitepie hapa kwa Mauricia na umtumie mpaka my inbox. Mauricia katibu mazingira. Kazi yako ni kukatibu mazingira ama kazi yako ni kuendea ushuru? Sakaja, are you incompetent? Hauna watu wa kufanya kazi. Juzi niliona Sifuna akiuliza watu wako ukiwa hapo. Huyu ako na qualification gani ya theology? Nini anafanya kwa firefighters? Huyu ako na qualification. Mauricia ako na mambo ya kushukua ushuru, mambo ya katibu ya health, mambo ya katibu ya mazingira, TikToker, bado ni katibu ya kupiga walevi usiku. Wewe unapiga bibi, wewe unaenda na mtoto kwa bar, wewe unafanya nini? Amekuwa moro, amekuwa anafanya kazi children department. Alafu yote anaanika. When did unajua even arrested people have rights of their dignity. Mimi Mauricia, ukikuja na hiyo makamera yako, you know, you people, you should, mnafaa muangalie katika katiba. Hii kukuja unaanika watu, alafu kitu kingine Mauricia. Ukienda kwa mabaa, ukienda ufuge Alfakir, washa kushika waiter, upate likes hapa TikTok. Kesho kutwa Alfakir inafunguliwa. Enda ukashike mwenye Alfakir, uparedi yeye. Kwa nini unaparedi maskini wale unajua hawatapeleka wewe kotini? Why are you doing that? Why are you taking ati unaenda kwa Pastor Ng'ang'a badala ushike komanda unashika mtu ya keyboard na mama anapiga hapo simu na unamleta kwa kamera. You know also some people, women, we expect you to have the fifth sense. The fifth sense. Wewe unapo unatumiwa na Mauricia. Washa askofu, wacha tushike mtu mmoja so that you fasten this process of paying the rent. Excuse me? Now that is how the county works. Sakaja, let me tell you. You might think that this thing is working for you in the name of it will give you Gen Z vote. Gen Z wa raundi hii wako werefu, manaweza ona ikiwa PR. Juu PR, we know it is PR. Manafuga mabaa ambayo si tunakunywaga, manafuga leo, kesho kutwa, manafungua tunaenda tunakunywa na the same music. That means mlikuwa mnajaribu kublackmail hapo, lazima kuna kakitu kalitolewa. Tunaona Malisi ako kila mahali. Next time tutasikia amekuwa mazingira wa kwenda kuangalia mining. Anaokota takataka na bado anaendea rent kwa Ng'ang'a. Ha. Na saa hiyo matakataka mnatupa nje ya Stima Plaza. Mauricia, will you arrest that water that is passing through our estates all over without our consent? Hiyo ndio kazi yako, shiba mitaro, washa upuzi. Shiba mitaro, toa takataka kwa mitaro. Rudisha kazi kama ile ya Sonko, patia vijana kazi, waokote takataka kwa mitaa, waokote takataka kwa mitaro, wafugue mitaro. Do that. That is your work. Wewe manasuguka makiambia watu, oh, manenda kuokota rent kwa Ng'ang'a, manenda kuokota rent wapi? Oh, nafuga bar, oh, nimeamuka nafuga takataka, oh, nimeamuka public health, mara sijui mnapika smoky kwa show, mara sijui mnafanya nini. You cannot be everything. Mnacheza na watu nyinyi. Na hii wimbo ya one term hayuko pale juu peke yake. Nyinyi wama nyinyi. Mregakirwo na regakĩhetwo. Freemason rent na kusumbua watu na kamera. Can you imagine? Ati unaenda kwa kamera, wewe umeweka mtoto kwa bar. Unakuta watu huko kwa ghetto, mtu ako na mtoto kwa bar, unajua hiyo bar inaweza kuwa ndio iko more warmer kuliko nyumba yake. Unajua inaweza kuwa ni mama amefukuzwa na there she finds the peace. Inaweza kuwa hata huyu hana mahali ya kulala, anaenda hapo kwa bar anachukua mguko ya 50 anakesha. Maana kule kwa ghetto hata kunaga makastoma mingi, watu wengi wanalala kwa bar. Ukweli uongo, tokomaga irafu ghetto. Mukomaga hau, enda hata isima mani thiĩ guothe, enda kwa Monica, enda anywhere utakuta watu hapo usiku saa 7 wamelala. True? Wamelala. That is it. Sasa unaenda unakuta huko watu, mtu amefunika mtoto yake, amefunika mtoto amelala. Ni kwa baa anakula muguka. Excuse me, you don't know the problems that those people went through or they are going through. Umeamuka hapo na makamera yako na mabouncer ambayo sijui kama wako na akili, wameacha mabibi usiku kwa kitanda. Go have fun. Hamuoni huyu mtoto ako na ujinga, tell him on the face. Mauricia, hii ni nini unatufanyishanga? Unasugusha watu huko kila saa kila saa usiku wa manane. Excuse me. Can you work for people? Stop looking like we elected prefects. But ramukwe people selected. Unajua mnafanya kama wale ma prefect wa high school. Nilikuwa shule nyingine mpaka tulikuwa tunatandikwa na prefect. Tunawachagua mkaturepresent, lakini nyinyi mnakuwa ma prefect wetu.
Na makamera na makamera. Excuse me, you have arrested me with a child in a bar. Okay, I've committed a crime. Take me to a police station. Take me, let me follow the due process of the law. Wacha kushinda ukinianika kwa kamera. Mpaka mama yangu akaushahoa na expect mimi nimtumiage kitu 1000 a month, anaona mimi naekaga mtoto nje kwa barabara. Stop that. Ah, fanya kazi yako ya mazingira. Maurice, amka kesho, vaa gambuti, ingia Nairobi River, toa takataka, fanya hizo video. We will be very happy. Our mazingira environment person is doing the best thing. Lakini hii ujinga ya kwenda PR, hii Mirema amefuga baa zote. Ukweli ama uongo? Amefuga baka Habinosi, amefuga wapi? Ni wapi hakunaga baa? Hata kule Isiria alienda akafuga na kiherehere kubwa. Ni wapi haijafunguliwa? Ni wapi? Maurice, katibu wa mazingira. Please, please. Hizi PR stunts because you want to vie an MP somewhere. Please, do not na una make county ya government ikae kama haifanyi kazi. You cannot wake up and tell us that you have gone to ask for rent kwa Pastor Ng'ang'a. Ati Pastor Ng'ang'a alisema 10 million ni kama takataka kwake. Sasa leo tumekuja na maafisa wa county, tumekuja kuokota 10 million. Alafu mnapigia yeye, mnamwambia mnataka kushika mshirika mmoja ndio aharakishe hiyo 10 million. Ingekuwa ni mimi ningeoga we kofi. And Maurice, you deserve a slap. Mimi sijui kwa nini warefi wa gani mnaendaga? Mnaendaga kwa warefi wa gani? Muthiaga arefi ariku? Panda kiti kwa. Mtu ameshinda na stress the whole day. Umeenda kwa club umelala, unakunywa mabinini zako, muda wako kaku. Umeenda kesha, mashida imekufuata. Saa 9 ni masaa ya kupigana na mashetani. Umekuja tu usiku wa manane, ushaigiria, shetani anaigiria live kwa maombi. Niambie kama naku. Na wacha nikuambie, we have also had so many other CSs. Na bado kuna makatibu wengi kwa Nairobi County. Sijawaona na makamera. Just do your job. Just do your job. Hii makamera kamera mingi ambayo inatuma tuanze kurectify your work because we can see akatibu wa mazingira. Hai. Yawa. Sakaja situpee kazi. Sasa unipatie hiyo kazi basi. Unipee basi moja. Haezi fanya ya Herode, afanye ya mazingira, afanye ya kuokota renti, afanye ya kufanya nini, afanye anashika watu tao, anaendea ule Goliath wa Nairobi, wa Mombasa, amekuwa Goliath wa Nairobi ama ni wa Bungoma. Amekuwa Goliath wa Bungoma, yeye ndio bado anaenda kuokoa bibi na bwana wakipigana. Unaingilia mpaka familia mali. Niliona video nyingine ati anapatia huyu fare, bibi wamepigana kwa nyumba, ameingia ndani, anawaseparate, anashika bwana, anapatia huyu 1000 anunulie mtoto maziwa. Huyo bibi ataendea huyo bwana yake asubuhi, atalipa cash bill na hiyo 1000. Washa kukua ng'ombe. Washa kukua ng'ombe, I'm telling you these things. Washa ni hii mambo mnaenda kwa ghetto, mnaingilia ghetto kupigana ni kawaida. Mimi have grown in a ghetto. There are things I don't hear here. Mimi nimekuja hapa nimekaa. Simama, there is nowhere. I've had people bibi na bwana wakipigana kaka gemi. Thiĩ Kangemi ũikare kuo. Kila siku kwa mabati kwa every day. Maurice katibu mazingira amekuja kando kwa neighborhood kufuga kanisa. Ameingia kwa nyumba ya wenyewe. Hey, koro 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 koro, wewe nakupatia hii, wacha nishike bwana, unashika bwana. Hii ni dudu na dudu zinagusanaga kila siku. Hata labda watamalizana, wafunuane, wafunikane. Labda hata ni Waluya. Waluya fetishi ni vita. You know these things. Mimi sometimes, and that is a whole CEC, Nairobi County. Nairobi County CEC, katibu wa mazingira Nairobi County. Nimekuja sijui kufanya nini. Nimekuja uonagi mpaka ukirushiwa na wamama mawe wewe. Manaenda manatoa mpaka watu wamekaa kwa ka street, mtu amejijengea mahali, mtu hana pa kulala. Ukimtoa hapo ukianza kumgombanisha tini nini umejenga kando ya barabara. Hii county ni yake as much as it is for you. Maurice, you make us look like we live for the rich. That this county is for the rich and those ones who are elite. Those ones wapandi kupigwa kelele, hao wenye wapendi sijui nini. Excuse me? Majority mako huko Mathare, majority mako huko Kangemi, majority mako huko. And they are okay. Please. This county is for us. Everybody. Ule hana nyumba, ule ako na nyumba ni kwetu. Ona thaa ici gũkũ ngomborete ingĩrutwo haha nja, hakuna mtu atanitoa hapo nje. This is our county. Give us a break. Mazingira, mazingira, mazingira. Na kukinyesha mvua dogo kunakuwa na Lake Isiri, Lake Simamani, kunakuwa na Lake Kahawa West, kunakuwa na lake iko huku Kangemi, kunakuwa na lake. Excuse me? Excuse me? Manaenda manabomolea watu manyumba in the name of mazingira, mazingira. Mko karibu na Nairobi River. Wakifika pale kwa wadosi pagani, nyumba zimejengwa mpaka juu ya river, wanawasha. Ikifika ni pale Parklands, mahali wadosi wamejenga mpaka juu ya mto, wanawasha.
Visaosho wanawacha ni kwa wadosi. Kwa wadosi. Why do you treat poor people like sio sisi? Mama na treat sisi kama sisi kwa nini? Give us a break. Give us a break. Give us a break. Give us a break. Ocean iko back. Si ocean ziko everywhere. Na badala ya atengeneze mitaro, walifukuza watu ya NYS kasi, watu ile ya kasi kwa vijana walikuwa wanapata mama utosho yao hapo. Mimi saa ingine ndio maana nasemaga kafa uhuru. Kafa uhuru. Kafa uhuru maita. And then you still go, mtu hana kasi, hana pakulala, unataka alale wapi? Unataka anyeshewe? Akitengeneza ka makeshift unafukuza. Mnafukuza. Let me tell you these things, and I want to tell Nairobians at all in full. Let me tell you these things. You see these people mnaendaga ati mnasema these ones are having illegal structures. Na ni mahali mtu analala simply because anatuma your site ikae ugly. Remember that is a human being created by the same God. Remember you did not honga God. Oh. Kumbuka huku honga gari Mungu akakununulia gari. Washa maliko mingi. Furahia Mungu amekupatia kenye amekupatia. Tosheka na hiyo. Washana kuingilia mwingine maana unaona hana. Sio sisi wote tunakaa mahima nyumba kubwa kubwa. Sio sisi wote tuko na kila kitu, kila kitu, kila kitu. Tafadhali. Oyo. Maneno leo kuko hivi, kesho kuko hivi. Umuthi uraikara bed sitter, rucio wi four bedroom, rucio rũu rũngĩ wĩ bed sitter. Hii Nairobi hakuna ya mtu, acha ni kuona sana. Let nothing get in your head so much. Na acha nikwambie, wokire thĩ ĩno ũtarĩ kĩndũ, wokire nũi. You will live, you will die nui. You will go with nothing. Hata ukikuja mama yako alikuosha ama nurse. Ukikufa utaoshwa. Hiyo unaliga na hiyo tu pesa yako utaoshwa. Na ugathiĩ ũthikwo, uthire ufi bila kitu. Hii vitu yote ni ya hapa. Tuko na kamaisha kadogo sana. Ungiaraikara ungiandikirwo miaka 34 na uko na miaka 25 na unaliga everywhere. Uko na miaka 9 imebakia. Mwingine ameandikiwa miaka 25, mwingine ameandikiwa miaka 30, mwingine 32. You never know. Labda unakaa mwaka yako ya mwisho and you are here unaliga ukitukana watu ukifanya nyoko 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 nyoko, poor people, poor people, poor people, poor people, poor people. That poor person could be ameandikiwa miaka 75 na atabarikiwa at his 45 years. Na wewe umebarikiwa at 28 years na labda Mungu amekuandikia 32. Tiga mwĩtĩo mũingĩ, mũgathiĩ mũtũtige na andũ matige andũ arĩa angĩ. Gũtirĩ mũndũ ũtagakua. Wacha watu wa survive. Hii maisha ni kidogo, hii nchi ni yao, this is their country, let people live. Ai. Ai. Ati thank you. Watu nilikuwa naona makomenti ya wamama wengine. Unakuta thank you. Watu wamecome too much. How illegal settlements all over. Wewe unaweza kuwa uko na nyumba yako bed sitter, uende ukakae kwa nyumba ya makaratasi kando ya barabara. You think they want to grab hapo kando ya barabara? You think they could have their own house somewhere and they come live there? It is our land. Na it is our land. Inaweza kuwa Mungu amekubariki na kapesa, lakini hii nchi ni yetu na this is our country, and if those with money or those without, ni kwetu sisi wote. Na tũgũikara gũkũ, mwagũra manyũmba, ithuĩ tũgũkoma nja, it's still okay. Bora hatujalala kwa baba ya mtu. Acheni kushinda mkitu nini hapa. Please. Are you together? Thank you. Githaiga kuhana atia gũtirĩ na kaũru. Timu Hesh unahitaji PA ni kwa available. Gabriela Cheryl. Niaje? Ni Malisia alikuwa ananikasirisha hapa. Mkatibu ya mazingira na anaenda kukanyaga kwa komanda. Mauricia. Mauricia, sisi tunapenda kwa komanda kuliko venye tunapenda bunge. Enda ukaitishe bunge parent. Enda ukawaambie kwanza wanafaa wanunulie komanda. Kama hajanunua hiyo shamba, wanunulie tu yeye. We love kwa komanda vizuri sana. Please, if you people have given us stress, those are some of the few places we get our stress out of. Wewe enda ufanye mazingira yako, enda utoboe mitaro, enda ufanye, enda utoe sewage, enda uangalie ni nani anapika chipo kwa show, enda ufanye hizo vitu zako zote. Enda ukanini, enda Kilimani ukazime mabaa zile zinapigia wadosi kelele. Sisi washana kwa komanda. Let us washa tukue kwa komanda please. Okay? Don't have that kiherehere.
Na pia county, hiyo maswali ningependa pia kama kuna mtu yako serikali, maana nimesikia mpaka maseneta yananisikizaga. Kama mako serikali muulize hiyo maswali. Nairobi County, do you have different CECs? Because CEC of Mazingira is going to ask for rent in the name of the county. Or is there people who inaitwa nini ile inaitwaje? Kuna kitu maserikali wanaitaga ile kufanya kazi kukuwa we ni polisi na we si polisi. Kukopi. Inaitwa kufanya nini kule watu ile Waigajo. Waigajo ilikuwa nini? Waigajo, there is a commitment ina committee hapa Nairobi County. Wana people are you are pretending to be someone, impersonation. Impersonation. CSC wa mazingira, did you impersonate the KRA person wa department ya hii ya kuokota ushuru Nairobi ama kunaenda aje? Is it inspectorate? Sasa inspectorate, which one is which department are you? Or Nairobi County, are you short of staff? You know, anyway, wacha niachane nao hawa. Hey, nimeshoka sasa. Baba itwe mwega ndi mwega. Up Kanyanya Mhesh. Kanyanya, Kanyanya. Kanyanya no riu tweshia Cindy. Cindy nĩ maũndũ maingĩ ma Cindy niĩ ndĩmonaga mahana spinach. Mahana mboga nĩkĩo itendete kũmarũmĩrĩra mũno tondũ maingĩ makoragwo mahana wana. Niĩ ndona wana, mi sipendagi, niĩ ndiendete wana. Ndona maingĩ nĩ wana, niko na mimba, sina mimba, nimefanya. Ni ũngĩ ni unaenda tu tunacheka, tunafanya nini, tuna contribute hapo, lakini siwezi kuwa nini. Geithĩka ndagithĩka Muigai wa matunda wa Zimmerman. Pole Kapunye amekujamisha sana. Kapunye hajanijamisha. Mimi ni jamu kwa sababu ya mama ya miaka 50 yako huko Amerika na mimi niko na miaka 29 na niko hapa Kenya na hasu. Mimi ni jamu. Ni mũguĩ gũcokerio harĩa wendaga gũcokerio, lakini kanyaga na kanyaga. Mambo ya Tanzania. Tanzania Suluhu alituita viumbe. Suluhu na nĩguo aihũrĩtie cionje gũkũ rĩ. Suluhu. Hebu enda Nairobi okota hawa watu wako wote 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 marudishe huko kwenyu. Niĩ ndiũĩ mimi wacha niache na masuluhu. Ate viumbe viumbe hawa viumbe viumbe wa kwingine. Let me watch somebody interesting here. Nimeona somebody interesting here.